Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya mimi pia kuchangia bajeti ya kilimo. Nami pia niungane na wabunge waliotangulia kuunga mkono hoja, kuunga mkono bajeti hii kwa sababu kwa kiasi kikubwa imetendea haki wananchi wa mkoa wa Morogoro, lakini hususan jimbo la Mikumi na wilaya ya Kilosa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kubwa kuliko yote, hadha kubwa ya wananchi wa bonde la Luembe kule katika jimbo la Mikumi ilikuwa ni swala la uhakika wa kuuza mazao yao ya miwa ambayo ndio uti wa mgongo wa lile bonde. Na changamoto kubwa ilikuwa uwezo mdogo wa kiwanda cha Illovo kuhimili uzalishaji mkubwa wa miwa kutoka kwa wakulima. Lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba inaenda kusimamia kupanua kiwanda cha Illovo ambacho serikali ni mbia. Sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 571 unaendelea, uzalishaji ambao unampa uhakika mkulima wa mua kwenda uhakika wa soko mkulima wa mua. Lakini pamoja na hayo, changamoto kubwa ilikuwa watu ama wakulima kuchomeana mashamba. Adha hii ilikuwa kubwa na ilikuwa inatishia usalama wa wakulima katika bonde lile. Serikali iliahidi kuja na mpango mkakati wa kudhibiti hali hiyo kwa kuanzisha na mavuno kwa zoning, lakini pia kureform vyama vya ushirika. Ahadi ile imetekelezwa, Mheshimiwa Naibu Spika, kikamilifu. Sasa hivi uvunaji unaendelea, haki inatendeka, wakulima hawachomeani miwa yao. Kwa hiyo uhakika wa kuongezeka kwa mavuno ni mkubwa. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba upanuzi wa hiki kiwanda cha Illovo unaenda kukifanya moja ya kuwa viwanda vikubwa kabisa vya sukari katika kusini mwa jangwa la Sahara. Tafsiri yake ni nini? Maana yake inaenda kuhitaji mavuno makubwa zaidi ya miwa. Uwezo wa wakulima na idadi ya wakulima wetu hawawezi kufidi kiwanda hiki, lakini tuna maeneo ambayo tunapaswa sasa hivi kuyaangalia, hususan katika kuongeza tija katika kilimo cha mua. Tumeona pale Mkulazi miundombinu ya kisasa ambayo imewekwa pale, lakini tunaona katika mashamba makubwa ambayo serikali ilikuwa inamiliki baadaye ikabinafsisha miundombinu mikubwa. Ukienda katika bonde la Luembe, ukiona shamba ambalo limechoka ni la wananchi. Sasa wakati umefika mashamba ya wananchi kupendeza, kutengenezwa ya miundombinu kama mashamba ya wawekezaji na serikali ambayo ilikuwa inamiliki mashamba yao inayofanya. Kile ambacho kinafanyika Mkulazi kinapaswa kwenda kufanyika katika mashamba ya watu, wakabidhiwe na walipe kulingana na mavuno yao. Kama hatutawekeza kwenye umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni ngumu sana kupiga hatua ya maana, na katika hili ni ngumu sana kufika huko ambako tunakoenda. Swala la umwagiliaji, Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunazungumzia kwamba tuna hekta zaidi ya milioni 44, lakini ambazo zinamwagiliwa na zinazotumika ni pungufu ya 2% kati ya hizo. Tunaona kabisa kwamba tuna safari ndefu, na bado malengo ambayo tunayaona kupitia hotuba ya waziri kwamba ifikapo 2025 watafikia uwezo wa umwagiliaji hekta milioni 1 bado ni ndogo sana na hatuwezi kufika. Na katika hili naomba kutoa rai, sekta binafsi zihusishwe, sekta binafsi ziwezeshwe katika ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, lakini pia mkulima atengenezewe mazingira rafiki ili tija ambayo inatokana na kilimo, mauzo ambayo yanatokana na kilimo na mazao aweze kulipia miundombinu hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya chakula tunaona 2020 2021 kulikuwa na tani milioni 18, 2021 na 2022 kulikuwa na tani milioni 17, lakini mahitaji ya 2023 24 ni milioni 15. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi tunavyoshuka, lakini tunaambiwa kwamba ziada ambayo inaenda kupatikana ni asilimia 115. Sasa kama mwaka 2021 2022 ziada ilikuwa 125 asilimia, Na bado bei ya mazao ilikuwa imepanda sokoni. Sasa hivi tunapoenda kuzungumza kwamba tunaenda kupata ziada ya tani ya asilimia 114, napata walakini bei ya vyakula inaenda kuwaje huko masokoni. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna matarajio na makadirio kwamba ifikapo 2030 tunahitaji tani milioni 20. Matarajio ya mwaka huu ni tani milioni 15. Kwa hiyo tuna gap ya tani milioni 5 ili kukidhi matarajio. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza kuona mahitaji ya lazima kuona nini ambacho tunaweza kukifanya kuboresha lile. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la uratibu. Haya yote ambayo Mheshimiwa Waziri amezungumza hayatafanikiwa kama hakutakuwa na uratibu makini katika kuangalia jinsi gani tunaenda kumlinda mkulima wa Tanzania. Na katika hili uhusiano wa wizara na wizara, uhusiano wa taasisi ndani ya serikali ni muhimu. Lazima taasisi zizungumze ndani ya serikali, lazima wizara zizungumze. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, pale Kilosa mwaka jana kwelea kwelea ndege walikuwa wanakula mipunga ya wakulima wetu. Ilichukua wiki 3 kabla ya ndege kufika kwa sababu kulikuwa na urasimu katika kutoa kibali watu wa hifadhi. Lakini mwaka huu tulitoa taarifa tarehe 17 mwezi April kwamba ndege kwelea kwelea wanakula mipunga ya watu katika kata za Tindiga, Mabwelebwele, Kilangali, Zombo na hata Ulaya. Nini ambacho kimetokea? Ndege ile imeenda jana. Kwa nini imeenda jana? Kwa sababu kulikuwa na urasimu wa kibali kutoka katika vyombo vyetu vya ulinzi. Sasa vyombo vyetu vya ulinzi tunapaswa kufahamu usalama wa raia na mali zake ni pamoja na mazao mashambani. Nani ambaye anawajibika katika kulinda mazao ya wakulima shambani kama sio serikali? Na katika hili ni lazima Wizara ya Kilimo ipewe ushirikiano na taasisi za serikali, lakini pia na wizara ambazo zinawajibika moja kwa moja.
Asante Mheshimiwa, kengele ya pili.
Naomba kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Tendega, jiandae Mheshimiwa Esther Maleko, jiandae Mheshimiwa Mtinga. Jiandae Mheshimiwa Tendega.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya mimi pia kuchangia bajeti ya kilimo. Nami pia niungane na wabunge waliotangulia kuunga mkono hoja, kuunga mkono bajeti hii kwa sababu kwa kiasi kikubwa imetendea haki wananchi wa mkoa wa Morogoro, lakini hususan jimbo la Mikumi na wilaya ya Kilosa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kubwa kuliko yote, hadha kubwa ya wananchi wa bonde la Luembe kule katika jimbo la Mikumi ilikuwa ni swala la uhakika wa kuuza mazao yao ya miwa ambayo ndio uti wa mgongo wa lile bonde. Na changamoto kubwa ilikuwa uwezo mdogo wa kiwanda cha Illovo kuhimili uzalishaji mkubwa wa miwa kutoka kwa wakulima. Lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba inaenda kusimamia kupanua kiwanda cha Illovo ambacho serikali ni mbia. Sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 571 unaendelea, uzalishaji ambao unampa uhakika mkulima wa mua kwenda uhakika wa soko mkulima wa mua. Lakini pamoja na hayo, changamoto kubwa ilikuwa watu ama wakulima kuchomeana mashamba. Adha hii ilikuwa kubwa na ilikuwa inatishia usalama wa wakulima katika bonde lile. Serikali iliahidi kuja na mpango mkakati wa kudhibiti hali hiyo kwa kuanzisha na mavuno kwa zoning, lakini pia kureform vyama vya ushirika. Ahadi ile imetekelezwa, Mheshimiwa Naibu Spika, kikamilifu. Sasa hivi uvunaji unaendelea, haki inatendeka, wakulima hawachomeani miwa yao. Kwa hiyo uhakika wa kuongezeka kwa mavuno ni mkubwa. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba upanuzi wa hiki kiwanda cha Illovo unaenda kukifanya moja ya kuwa viwanda vikubwa kabisa vya sukari katika kusini mwa jangwa la Sahara. Tafsiri yake ni nini? Maana yake inaenda kuhitaji mavuno makubwa zaidi ya miwa. Uwezo wa wakulima na idadi ya wakulima wetu hawawezi kufidi kiwanda hiki, lakini tuna maeneo ambayo tunapaswa sasa hivi kuyaangalia, hususan katika kuongeza tija katika kilimo cha miwa. Tumeona pale Mkulazi miundombinu ya kisasa ambayo imewekwa pale, lakini tunaona katika mashamba makubwa ambayo serikali ilikuwa inamiliki baadaye ikabinafsisha miundombinu mikubwa.
Ukienda katika bonde la Luembe, ukiona shamba ambalo limechoka ni la wananchi. Sasa wakati umefika mashamba ya wananchi kupendeza, kutengenezwa ya miundombinu kama mashamba ya wawekezaji na serikali ambayo ilikuwa inamiliki mashamba yao inavyofanya. Kile ambacho kinafanyika Mkulazi kinapaswa kwenda kufanyika katika mashamba ya watu, wakabidhiwe na walipe kulingana na mavuno yao. Kama hatutawekeza kwenye umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni ngumu sana kupiga hatua ya maana, na katika hili ni ngumu sana kufika huko ambako tunakoenda. Swala la umwagiliaji, Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunazungumzia kwamba tuna hekta zaidi ya milioni 44, milioni 44, lakini ambazo zinamwagiliwa na zinazotumika ni pungufu ya 2% kati ya hizo. Tunaona kabisa kwamba tuna safari ndefu, na bado malengo ambayo tunayaona kupitia hotuba ya waziri kwamba ifikapo 2025 watafikia uwezo wa umwagiliaji hekta milioni 1 bado ni ndogo sana na hatuwezi kufika. Na katika hili naomba kutoa rai, sekta binafsi zihusishwe, sekta binafsi ziwezeshwe katika ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, lakini pia mkulima atengenezewe mazingira rafiki ili tija ambayo inatokana na kilimo, mauzo ambayo yanatokana na kilimo na mazao aweze kulipia miundombinu hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya chakula tunaona 2020 2021 kulikuwa na tani milioni 18, 2021 na 2022 kulikuwa na tani milioni 17, lakini mahitaji ya 2023 24 ni milioni 15. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi tunavyoshuka, lakini tunaambiwa kwamba ziada ambayo inaenda kupatikana ni 115%. Sasa kama mwaka 2021 2022 ziada ilikuwa 125 asilimia na bado bei ya mazao ilikuwa imepanda sokoni. Sasa hivi tunapoenda kuzungumza kwamba tunaenda kupata ziada ya tani ya 114%, napata walakini bei ya vyakula inaenda kuwaje huko masokoni. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna matarajio na makadirio kwamba ifikapo 2030 tunahitaji tani milioni 20. Matarajio ya mwaka huu ni tani milioni 15. Kwa hiyo tuna gap ya tani milioni 5 ili kukidhi matarajio. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza kuona mahitaji ya lazima kuona nini ambacho tunaweza kukifanya kuboresha lile. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la uratibu. Haya yote ambayo Mheshimiwa Waziri amezungumza hayatafanikiwa kama hakutakuwa na uratibu makini katika kuangalia jinsi gani tunaenda kumlinda mkulima wa Tanzania. Na katika hili uhusiano wa wizara na wizara, uhusiano wa taasisi ndani ya serikali ni muhimu. Lazima taasisi zizungumze na serikali, lazima wizara zizungumze. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, pale Kilosa mwaka jana kwelea kwelea ndege walikuwa wanakula mipunga ya wakulima wetu. Ilichukua wiki 3 kabla ya ndege kufika kwa sababu kulikuwa na urasimu katika kutoa kibali watu wa hifadhi. Lakini mwaka huu tulitoa taarifa tarehe 17 mwezi April kwamba ndege kwelea kwelea wanakula mipunga ya watu katika kata za Tindiga, Mabwelebwele, Kilangali, Zombo na hata Ulaya. Nini ambacho kimetokea? Ndege ile imeenda jana. Kwa sababu kwa nini imeenda jana? Kwa sababu kulikuwa na urasimu wa kibali kutoka katika vyombo vyetu vya ulinzi. Sasa vyombo vyetu vya ulinzi tunapaswa kufahamu usalama wa raia na mali zake ni pamoja na mazao mashambani. Nani ambaye anawajibika katika kulinda mazao ya wakulima shambani kama sio serikali? Na katika hili ni lazima Wizara ya Kilimo ipewe ushirikiano na taasisi za serikali, lakini pia na wizara ambazo zinawajibika moja kwa moja.
Asante Mheshimiwa, kengele ya pili.
Naomba kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.